Mpendwa mtazamaji wa Africa Site Broadcast ndani ya YouTube channel, karibu tena katika matukio ambayo tumeendelea kukurushia na kukupatia kuanzia juzi, jana na hata leo. Hivi leo tupo eneo la tukio, kama unavyoona mlima umeporomoka na umeporomoka, umebeba nyumba za watu, umebeba shule na pia miti imeng'olewa na bado tunaona kuna nyufa zinaendelea. Kwa hiyo usikose kwenye tukio hili linalo kujia tukio la ghafla lililotokea baada ya mvua zinazoendelea kunyesha sehemu mbalimbali nchini. Mpendwa mtazamaji, hapa nimekutana na shuhuda mwingine ambaye naye amekuja eneo la tukio kama mimi. Labda nikuulize ndugu yangu, unaitwa nani?
Majina ya Kevin Isaac.
Huyu anaitwa Mr. Kevin Isaac. Labda Kevin Isaac, unalionaje hili tukio?
Kusema kweli kwa jinsi tukio lilivyotokea, kwanza naweza kusema namshukuru Mungu kwa maafa yaliyotokea, hayakubahatika kupita na watoto au na wanafunzi. Kwa tukio hili pekee nasema asante Mungu, lakini pia tunawahurumia wenzetu na tunasema Mungu azidi kuwasaidia ambao walikoswa koswa, lakini maeneo yametoka. Kwa kweli tukio linatisha, na kama kila mmoja anavyoona, tukio la kushangaza. Hatukutegemea kwamba watoto watakoswa katika madarasa, lakini kwa neema ya Mungu wameweza kupona watoto kama unavyoona.
Kama unavyosikia ile pale ng'ambo yetu ni shule kabisa ambayo huwa inakana watoto, lakini bahati nzuri ilikuwa ni tukio lililotokea Jumapili, kwa watoto hawakuwemo darasani. Eti ndugu yangu hapo unaonaje hili tukio ndugu?
Inauma sana sana.
Nauma sana. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Gaspar Shililika.
Huyu ni Mr. Gaspar Kashililika, naye amekuja kushuhudia hili tukio. Wakazi wa Mbeya, karibuni mshuhudie tukio jinsi lilivyotokea. Ni eneo liko Itezi. Karibuni sana, karibuni sana.
Mlima Kawetele.
Hii milima inaitwa milima ya Kawetele. Hii inaitwa milima ya Kawetele. Asante sana. Nyuma ya kamera ni ndugu yangu kabisa ambaye tuko naye P Gold. Tuko naye Mr. P Gold. Pia tuko na assistant wetu ambaye ni Sam, yupo naye, tuko naye kwenye eneo la tukio. Hapa kuna watu wengi wamekuja kuangalia hili tukio kwa sababu ni la ghafla. Karibu sana na kwenye channel yetu endelea kuangalia. Asante sana.